Migomo ya madaktari na maafisa wa kliniki imeendelea kulemaza huduma za afya katika hospitali zote za umma kote nchini. Maafisa wa kliniki walijiunga leo hii na madaktari katika mgomo huo unaoshinikiza miongoni mwa mambo mengine kuajiriwa kwa madaktari wanagenzi. Katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya kaunti ya Nakuru tumekutana na Javan Omolo ambaye anaeleza masaibu yake alipokosa madaktari katika hospitali hiyo. Omolo alikuwa amempeleka dadake mjamzito katika kituo hicho cha afya akitarajia kujifungua, ila hakuwapata madaktari waliofaa kumfanyia uchunguzi wa kwanza. Ndugu hao walibaki kuchanganyikiwa iwapo wangetafuta huduma hizo katika hospitali mbalimbali au kuzidi kungojea.
Kwa room ya donors, the doctors are not around. So like we are really stressed up. Tunashangaa kwani Kenya yetu inaelekea wapi? Kenya yetu inaelekea wapi juu if our president amenyamaza? So like inafaa tulilie nani? Inafaa tumlilie baba yetu ambaye ni Raila Amolo Odinga. Our president, tafadhali tunakuomba, Kenya ni yetu sisi wote, tukumbuke, tafadhali fanya jambo. For real, sincerely speaking, tunaumia. You can see our surrounding, hakuna madaktari. So tunashangaa juu tumefika labor tunaambiwa tuende to donate blood, madaktari wayuko, so we don't know kama pia pain labor itangoja.
Tukisalia katika suala la mgomo wa madaktari ni kwamba huku madaktari